Mafundisho ya Bwana wetu Kristo ni injili ya ukombozi, sio injili ya ufalme wa Mungu. Kwa hivyo habari za Uislamu, Yesu Kristo, habari za Nabii Muhammad, Yesu Kristo alizungumza ndani ya Biblia. Anasema Yohana 14 mstari wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwa hivyo huyu anayezungumzwa hapa unamjua kupitia mstari wa 26 Injili ya Yohana hiyo hiyo, huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Huyu anayezungumzwa hapa ni Roho Mtakatifu ambaye jukumu lake ni kutufundisha. Mimi ninachokizungumza hapa, bila Roho Mtakatifu huwezi kusema nasema kweli au nasema uongo. Kuna Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako ambaye haonekani kwa macho, ni mwalimu kwa ajili ya kukufundisha ile kweli ya Mungu. Huyu ni msaidizi wa kwanza ambaye Yesu Kristo alimuacha duniani. Lakini kuna msaidizi wa pili ambaye huyu tunamuona. Kuna msaidizi wa pili. Sasa huyu ndio tunataka tuzisome sasa habari za huyu msaidizi wa pili. Unaenda kwenye Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatokuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Kwa hiyo Yesu anaondoka, anasema anakuja msaidizi. Acha yule Roho Mtakatifu, kuna mwingine. Nisikilize vizuri hapa. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu. Ndio maana nawaambia hii Qur'ani ni kwa ajili ya ulimwengu mzima, na hiki kitabu ndio Sinai, ndio kitabu cha sheria, kwa sababu Yesu anasema atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Hivi ni vitu vya kimwili: dhambi, haki na hukumu. Ndio maana kwa Waislamu habari za mwizi ni kukata mkono. Alizungumza hayo maneno Yesu. Kuna mtu atakuja kushughulika na habari za dhambi, kuna mtu atakuja kushughulika kwa habari za haki, kwa habari za hukumu. Na hii ndio ilikuwa jukumu la Musa. Ukisoma katika mambo ya Walawi huko, nitakuja kujiandaa vizuri kuzungumza hivi vitu leo. Kwa hiyo kwa habari ya dhambi na haki na hukumu, huyu sio yule anayekaa ndani, huyu ni physical being, kwa sababu habari ya dhambi na hukumu, huyu msaidizi ni mwanadamu huyu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Kwa hivyo huyu msaidizi anayezungumzwa hapa, huyu ni sawasawa na mlinzi, ni binadamu, ni Mtume Muhammad, ni Uislamu. Ndio maana Paulo akazungumza ndio maana Paulo akazungumza hivi, ngoja niwaoneshe kitu kingine sehemu fulani. Huwezi kumfata Masihi Isa bin Maryam kabla hujagusa amri 10 za Mungu, na ukizigusa amri 10 za Mungu lazima umguse Mtume Muhammad, rehema na amani ziwe juu yake. Ndio maana nawaambieni kwamba bila kuunganisha Uislamu na Ukristo hatuwezi hata siku moja kumshinda shetani. Fungua kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 20 Na 5. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Paul anazungumza na Wagalatia juu ya miaka inayokuja. Kulikuwa na Sinai ya Jerusalem ambayo Musa ndiye anahusika na hii Sinai, ambayo hii Sinai ambazo ni zile amri 10 za Mungu, it was special kwa ajili ya wana wa Israeli. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Kutoka pale 20, sikiliza e Israeli, hawa waliokuwa wanazungumza waliokuwa pale Sinai pale wako na Musa ni wana wa Israeli, na zile sheria zilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Lakini Yesu anazungumza habari ya msaidizi ambaye atauhakikishia ulimwengu mzima kwa habari ya haki, dhambi na nini na hukumu. Paul ndiye anakuja kutufafanulia vizuri maana Hajiri, maanake huyu mtu wa habari ya haki, dhambi na hukumu wa ulimwengu mzima anatoka katika mgongo wa Hajiri, anatoka katika mgongo wa Hajiri. Hajiri alizaa mtoto anaitwa Ishmaili, Ishmaili akazaa mtoto anaitwa Kidari, katika wale masayidi 12. Huyu Kidari huyu ndio ukisoma katika hiki kitabu cha Rahik Maktum, ukisoma ukoo wa Mtume Muhammad katika hichi kitabu Ar-Rahik Maktum, utaona Mtume Muhammad ile lineage, ule ukoo wake, kama Mathayo 1 inavyozungumza Yesu mpaka kwa Ibrahimu. Basi ukisoma hichi kitabu ukurasa wa 67 cha Kiswahili hiki, utaona Mtume Muhammad ile kizazi chake, lineage yake inakwenda mpaka kwa mtoto wa Ishmaeli anaitwa Kidari. Kisha Kidari ni mtoto wa Ishmaeli, Ishmaeli ni mtoto wa Hajiri, mke wa Ibrahimu, mke mdogo. Ndio maana Paulo akasema maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Kwa hiyo Arabuni kuna mlima ndio inaitwa Jabal Hira, ambapo Qur'ani ilishuka pale. Jabal Hira ndio Sinai kwa ajili ya ulimwengu mzima, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Umelingana na Yerusalemu kwa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Watoto wa Mungu ni wana wa Israeli. Kwa hiyo ndio maana nawaambia ni kwamba amri 10 zilizoko ndani ya Biblia, yaani kilichoandikwa ndani ya Biblia na kilichoko ndani ya Qur'ani ni sawa. Ndio maana Paulo anasema vinalingana hivi vitabu viwili, Sinai ya Arabuni na Sinai ya Jerusalem vinalingana. Kwa hivyo Mkristo bila kumjua Nabii Muhammad, bila kujua Uislamu, manake amri 10 za Mungu atashika za wapi? Za Sinai za Waisraeli. Ndio maana nawaambia kwamba bila Qur'ani, bila Uislamu, bila Nabii Muhammad hakuna Mkristo anaweza akapita katika dunia tunayoishi saizi. Kwa Mkristo bila mtume, bila ukiwa na Mtume Muhammad, bila hii Biblia, bila kuijua damu ya Masihi Isa bin Mariam, huwezi kupambana na hii dunia na hawa mafrimason ukawaweza. Huwezi, utakufa vibaya. Kwa hivyo watu wa Mungu, nimeona nizungumze haka kakitu kwa sababu mmeniuliza hapa. Tunaunganisha Uislamu na Ukristo, sio maneno yangu mimi, ni maneno ya vitabu vya Mungu. Ukisoma Injili ya Mathayo, sura ile ya 8, sio kama Mungu atanipa neema ya kukumbuka mstari. Sura ile ya 8, sura ile ya 8 mstari wa 11, Injili ya Mathayo sura ile ya 8 mstari wa 11. Na waambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa Mungu. Unasikia habari za ufalme wa mbinguni ambazo ndio ufalme wa Mungu. Watakaokuja kudili nazo ni watu watakaotoka mashariki na magharibi. Sasa watu wa mashariki hawa, we andika Children of East, ni Waarabu, ni kizazi cha Ishmael ambao ndio hawa Waislamu. Kwa hivyo habari za ufalme wa Mungu, za kutangaza injili ya ufalme wa Mungu, hili ni jukumu la Waislamu. Jukumu la Waislamu.